Jina langu ni Dr. Gwantwa na leo tutazungumzia kuhusu kunawa mikono. Magonjwa mengi mbalimbali husababishwa na vijidudu vidogo sana. Vijidudu hivi hujulikana kama bakteria, vimelea na virusi. Vijidudu hivi viko karibu katika kila mahali na kila sehemu tunayokuwa tunashika. Vipo vingi, lakini sio vyote vinavyosababisha matatizo. Kuna ambavyo havina madhara, lakini vipo vingi tu ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa mbalimbali. Vijidudu hivi huweza kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kwa kupitia njia mbalimbali kama vile kukohoa, kupiga chafya, kinyesi na kadhalika. Endapo mtu ana mafua au anakohoa, halafu akafunika uso wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia viganja, basi vijidudu hivi vinaweza vikabaki kwenye viganja vya mkono. Na pia tunapata vijidudu hivi mikononi unaposhika kidonda au kutumia choo. Mamilioni ya vijidudu hivi kutoka katika sehemu na maeneo mbalimbali tunayoshika hujikusanya mikononi mwetu kila siku. Vijidudu hivi vinaweza vikawepo kwenye vitasa vya milango, kwenye chupa za maji, kwenye chakula au hata tunaposhikana mikono. Unaweza ukapata vijidudu hivi mikononi mwako. Endapo mtu ambaye umemshika au sehemu ambayo umeshika iliguswa na mtu ambaye hakuwa amenawa mikono na ni mgonjwa, basi tayari na wewe unapokea vijidudu hivi vyenye maradhi. Hebu fikiria ni maeneo mangapi au ni watu wangapi umewashika au ni vitu vingapi umevishika ambavyo viliguswa na mtu ambaye hakuwa amenawa mikono. Hata hivyo, vijidudu hivi haviwezi kuingia mwilini mwetu kupitia mikononi endapo ngozi yetu ya mikono iko sawa, kwa sababu kazi ya ngozi hii ni kulinda mwili wetu. Lakini endapo mikono yako ambayo imebeba vijidudu utagusa mdomo ama kufikisha macho ama kugusa pua au kushika kidonda, basi vijidudu hivyo vinapata nafasi ya kuingia mwilini. Na hivi ndivyo maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama vile kuharisha, magonjwa ya ini, uti wa mgongo na mafua yanaweza kutokea. Tukumbuke kwamba sio magonjwa yote yanayoambukiza kwa njia hii. Magonjwa kama vile ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa huambukiza kwa mtu kujamiiana na mtu ambaye amepata ugonjwa huu tayari, na kamwe hayaambukizi kwa kushikana mikono. Kuosha mikono mara kwa mara ni njia madhubuti ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Hii ni kwa sababu unapoosha mikono kwa kutumia sabuni na maji safi na salama, unapunguza na kuua vijidudu ambavyo vingeweza kuwa mikononi. Watu wanapoacha au kusahau kunawa mikono au wasiponawa mikono ipasavyo, wanaweza kupata magonjwa kutoka katika vijidudu hivi, na zaidi ya hapo pia wanaweza kuambukiza wengine. Unaona basi ni muhimu kiasi gani kupunguza uwepo wa vijidudu maradhi mikononi mwetu, na njia madhubuti na rahisi ya kufanya hivi ni kwa kunawa mikono ipasavyo. Ni muhimu kutumia maji safi na salama, kwani huwa hayana vijidudu vinavyoweza kusababisha maradhi. Kamwe usinawe kwenye maji yaliyotuama. Mara zote tumia maji yanayotiririka. Haya hufanya kazi nzuri zaidi ya kuondoa vijidudu. Pia unaweza kutumia sabuni ya aina yoyote ile kwa kunawa mikono. Unaweza kutumia sabuni ya unga, sabuni ya kipande au sabuni ya maji. Na kama hauna sabuni, unaweza kutumia mchanga au majivu badala yake. Kwa kuanza, loanisha mikono na maji safi na salama yanayotiririka. Wakati mikono bado ina maji, paka sabuni. Sugua mikono pamoja mpaka sabuni itengeneze povu, yapata sekunde 20. Kusaidia kukadiria muda huu, imba kibwagizo cha wimbo wa taifa. Wakati huu, sugua viganja vya mikono, upande wa nyuma wa mikono, kwenye viungo vya mkono, katikati ya vidole na ndani ya kucha. Suuza mikono kwa kutumia tena maji safi na salama yanayotiririka. Kung'uta mikono yako ili kukausha. Unaweza pia kutumia taulo ya karatasi kukaushia mikono.
Epuka taulo la kawaida la nguo, kwani vijidudu vinaweza kujificha kwenye nyuzinyuzi za taulo na unaweza kuvichukua tena unapojifuta na taulo hilo. Wafundishe watoto hatua hizi za kunawa ili kuweza kuwakinga na maradhi. Kwa kufanya hivi, kutasaidia kujikinga na magonjwa wewe pamoja na familia yako. Kuna nyakati ambazo ni rahisi kwa mtu kupata vijidudu mikononi, kwa hiyo ni lazima na ni muhimu kuosha mikono. Wakati huu ni kama vile mtu anapotoka chooni baada ya kujisaidia, ama unapomaliza kumbadilisha mtoto nepi, ama unapokuwa unamhudumia mgonjwa wa aina yoyote yule. Kumbuka pia kunawa mikono kabla na baada ya kuandaa chakula, hasa endapo unaandaa nyama mbichi. Pia unawe mikono unaposhika kuku au mnyama mwingine wa aina yoyote ile. Unawe mikono pia wakati unapomaliza kupenga, kukohoa, kupiga chafya au kama umemaliza kutupa takataka au umeshika kemikali ya aina yoyote ile. Ni muhimu sana kunawa mikono kabla ya kufanya jambo lolote litakalohusisha kupeleka mikono au kupeleka vitu tulivyogusa midomoni mwetu au mwa familia zetu. Hivyo basi, tunawe mikono kabla ya kupika au kuandaa chakula, kabla ya kula, kabla ya kunyonyesha, kabla ya kushika vyombo vyovyote vya kulia chakula kama vile vikombe, ama glasi, ama vijiko, ama uma, na pia kabla ya kushika vyombo vya kupikia. Tukumbuke pia kunawa mikono kabla ya kulisha watoto. Kwa ujumla, tunawe mikono kabla ya kufanya kitu chochote kile ambacho kitahusisha kupeleka vidole usoni, ukagusa macho ama ukagusa mdomo ama kugusa pua. Kupiga chafya na kukohoa hueneza vijidudu kwa urahisi. Hivyo basi, funika uso kwa kutumia kiwiko cha mkono badala ya viganja kila mara unapokohoa au kupiga chafya. Samahani. Kufanya hivi kutasaidia kuepuka wadudu kujikusanya katika mikono yetu. Hebu fikiria ni jinsi gani utafaidika kuikinga familia yako na magonjwa kwa kufanya kitu rahisi tu kama kunawa mikono. Sasa tuzungumzie njia ambazo zitafanya zoezi hili la kunawa mikono kuwa rahisi kila mara tunapotaka kunawa mikono. Njia mojawapo na rahisi ya kufanya ni kwa kutumia tipitapi. Tipitapi hizi zinaweza zikawekwa maeneo yote ambayo mtu anahitaji kunawa mara kwa mara, kama vile jikoni ama sehemu ya kulia chakula au chooni. Chombo chochote cha plastiki kinaweza kutumika kutengenezea tipitapi. Chombo kizuri ni chupa ya plastiki yenye ujazo wa lita 1.5 na mfuniko wa kuzungusha. Usitumie chupa ambayo ilikuwa na kemikali hata kama umeiosha. Tafuta kibomba kidogo kama vile kipande cha muanzi au jani la papai au kibomba cha plastiki. Na kisha osha kontena na kibomba chako kwa maji safi na salama na sabuni. Baada ya hapo, tengeneza tundu kwenye kontena kwa kutumia msumari au kisu cha moto upande mmoja wa kontena. Tundu hilo liwe kama sentimita 2 kutoka chini na liwe dogo tu ili ukiweka kibomba chako kibane kabisa. Chomeka kibomba chako kwenye tundu ulilotengeneza. Jaribisha kama kinafanya kazi vizuri bila kuvuja kwa kuweka maji kwenye chupa yako na kuangalia kama yatatoka kwenye kibomba. Acha chupa wazi unapokuwa ukifanya jaribio hili. Ukifunga mfuniko wa chupa, maji hayatatoka kwenye kibomba endapo kibomba chako kimewekwa vizuri na kinabana vizuri. Sasa jaza maji safi na salama kwenye tipitapi yako na kisha ufunge mfuniko. Funga waya, kamba au uzi kwenye mdomo wa chupa na uining'inize sehemu ambayo itakuwa rahisi kutumika. Ukitaka maji ya kunawa kutoka kwenye tipitapi, fungulia mfuniko mpaka maji yatoke. Na ukifunga mfuniko, maji yataacha kutoka.
Jazia maji safi na salama kwenye tipitapi yako kila yanapopungua. Chombo hiki kitasaidia kurahisisha upatikanaji wa maji safi na salama ya kunawia mikono. Kumbuka kwamba maji safi na salama ni yale ambayo yamefanyiwa kitu fulani ili kuyafanya yawe salama, kama vile kuchemshwa na kuchujwa au kutumia dawa za kusafishia maji au chochote kile ambacho kinafanya yawe salama. Kamwe usinawe mikono kwenye maji yaliyoko kwenye ndoo au kwenye sufuria. Hakikisha maji unayotumia kunawa mikono ni yale ambayo yanatiririka. Tumia sabuni kila mara unaponawa mikono kwa kutumia tipitapi. Na endapo huna sabuni, basi tumia mchanga au majivu ili kusaidia kusafisha mikono. Endapo unatumia sabuni ya kipande, unaweza kutoboa tundu na kupitisha uzi au kamba, kisha kuining'iniza karibu na tipitapi. Hii itasaidia sabuni kukauka haraka na hivyo kuifanya idumu muda mrefu zaidi. Kama sabuni inayotumika ni ya maji au ya unga, ichanganye na maji safi na salama, halafu uweke kwenye chupa ya maji ya plastiki. Funika mfuniko, halafu toboa tundu na msumari wa moto. Kufanya hivi kunarahisisha matumizi ya sabuni wakati wa kunawa mikono. Tengeneza tipitapi pamoja na uandae sabuni ya maji au sabuni ya kipande na kuviweka pamoja katika maeneo mbalimbali ndani ya nyumba au sehemu ya kazi ambapo mtu anahitaji kunawa mikono mara kwa mara. Maeneo haya ni kama vile jikoni au mahali pa kuandalia chakula, sehemu ambayo watu hukaa kula chakula na chooni pia. Pia uweke nyingine karibu na mgonjwa ambaye unamhudumia. Kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji safi na salama kutasaidia kutuepusha sisi na familia zetu kupata magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha ukosefu wa maji mwilini, mtu kukosa nguvu au hata kupungua uzito. Na kufanya hivi kutatufanya sisi na familia zetu kuwa wenye nguvu na afya wakati wote.